Ni wakati mwingine tena ndani ya Ayo TV na millardayo.com. Waziri Mkuu Mstaafu Mizengo Pinda ni miongoni mwa viongozi wastaafu walioshuhudia ujenzi wa reli ya kisasa, huku akisema kwamba serikali ya awamu ya 6 imekuwa ikilipa fedha kwa ajili ya ujenzi wa reli hiyo muda wote. Mbali na hayo, pia mstaafu Pinda amezungumzia manufaa yatakayopatikana endapo mradi huo utakamilika kwa wakati.
Nianze kwa kumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutupa nafasi ya kuja kutembelea miradi hii mikubwa miwili, ujenzi wa bwawa la Nyerere kwa ajili ya uzalishaji wa umeme wa kiasi cha megawati 2115, lakini leo tumepata bahati vile vile ya kutazama ujenzi wa reli standard gauge au mwendo kasi, na ni muhimu basi tukapata mwanya wa kuzungumza na Watanzania wenzetu juu ya yale tuliyoyaona. Lakini kwa upande wangu lazima vile vile nishukuru sana kwa nafasi yangu kama kiongozi niliyebahatika kufanya kazi kama waziri mkuu na sasa nimestaafu, lakini ni mjumbe vile vile wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, chama tawala. Imenipa nafasi kubwa na muhimu sana ya kuona utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika maeneo haya makubwa mawili ya ujenzi wa reli na ujenzi wa bwawa kwa ajili ya kuzalisha umeme. Jana ndio tulitembelea mradi wa umeme, leo tumeona reli. Niseme kwa kifupi sana kwamba mimi nimeridhika sana na kazi zinazofanyika katika maeneo yote mawili, na kipekee kabisa mradi wa reli ambao baada ya kuwasikiliza wataalamu wetu nimefarijika sana kuona kwamba serikali ya awamu ya 6 imekuwa muda wote inalipa fedha zinazohitajika kwa ajili ya ujenzi wa reli. Jambo hili ni zuri na ni muhimu sana. Kwa hiyo naomba sana ipongeze serikali ya awamu ya 6 kwa kujipanga vizuri na kuhakikisha kwamba zile commitments au ahadi ambazo inatakiwa zitekeleze katika ujenzi wa miundombinu hii miwili inatekelezwa vizuri sana. Sasa najua maeneo yote mawili yana faida kubwa, yana mchango mkubwa sana kwa taifa letu, na pengine kwa urahisi tu ni kuzungumzia kwa kifupi sana kwamba uzalishaji wa megawatt 2115 unajazia kiwango cha sasa cha megawatt kama 1604 ambazo ndio tunazo, na katika hizo zinachangiwa vile vile na gesi upande mmoja, mkaa upande wa pili na maji upande mwingine. Lakini umeme unaozalishwa na gesi na ule unaozalishwa kupitia mkaa au mawe na gharama kubwa ukilinganisha na umeme unaotokana na maji. Kwa hiyo kwangu mimi hii itakuwa ni chagizo kubwa sana hasa katika swala la viwanda, lakini na kwa jumla kuleta maendeleo kwa wananchi kwa haraka sana. Reli kwa upande mwingine, kwa kiwango ambacho tumeelezwa leo, itakuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kubeba mizigo mingi mizito kutoka upande mmoja kwenda mahali pengine, kitu ambacho kinatupunguzia sana matumizi ya barabara. Kwa hiyo reli itakuwa ni rahisi zaidi, nafuu zaidi, na kwa hiyo tutakuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kusambaza bidhaa zetu kwa gharama nafuu. Lakini kwa upande mwingine, of course, itakuwa ni tuna treni ya abiria vile vile ambayo nayo itatupunguzia muda wa mtu kusafiri kutoka Dar es Salaam kwenda kwa mfano Mwanza au kwenda Kigoma, unachukua muda mfupi zaidi, na kwa hiyo inakuwezesha kufanya mambo yako vizuri zaidi. Lakini kwa jumla niseme tu kwamba ni miradi muhimu, na ndio maana chama na serikali wameamua kuiita ni ya kimkakati kwa sababu ya uzito na umuhimu wake kwa maendeleo ya taifa letu. Na hii inanikumbusha jitihada za serikali ya China katika kuleta maendeleo pale kwao. Nafasi kubwa sana imewekwa katika ujenzi wa miundombinu baharini, Anga, nchi kavu, vyote vimepewa nafasi kubwa sana kwa sababu vina mchango mkubwa kwa jamii mpaka ngazi ya chini unapokuwa na miundombinu ya uhakika katika eneo hili.